Kisha hapa akazungumza maneno mazuri sana shekhe, natamani kama wanawake wangeyaelewa haya. Wakuni lizaujiki ama, ewe mwanamke, kuwa mbele ya mume wako kama kijakazi, yakun laki abdan, na yule mume na kuhakikishia atakuwa kwako wewe kama mtumwa. Kinyume na wanavyofikiria wanawake. Kuwa mbele ya mume wako kama ambaye wewe ni kijakazi, mtumikie, msaidie, kama vile wanawake wa salaf mpaka wakiwaita waume zao ya sayyidi, ewe bwana wangu, kama ambaye ni mtumwa. Basi na yule mwanamume atakuwa kama mtumwa kwako. Niambie mke wangu ataka nini? Ataka hiki. Na kama ana uwezo basi mume wangu, nakaa hivi bwana, navaa kopa masikioni miaka yote, navaa kopa hapo. Vikakamega ndo navivaa vipi bwana? Anangalau ununulie seti ya dhahabu. Yule mume amona, mke wangu wastahili wewe. Wastahili. Akitaka kutoka mume nyumbani, leo nikupikie nini? Chagua wewe mume wangu, wataka nini? Watamani nini wewe? Lakini akija bwana, akija mpikiwa harago sio kutoka wapi hilo, akila abwaga mizinga kweli kweli ndani ya nyumba, mpaka wakati mwingine ufungiwa chumba nje, basi sifanyi tena nini balai. Si wanapikiwa. Wewe kuwa mzuri kwa yule mume wako, kuwa chini kabisa kwa yule, wallahi yule mume utamfanya kama mtumwa, atakusikiliza sana. Kinyume na wanavyofikiria wanawake, ukijifanya mjinga yule atafanya, huyo ndio mjinga huyo, huyo kharata, achana naye huyo, hatana naye huyo, tutatumsimsikize huyo. Mfanye yule mume awe ni mfalme katika nyumba yake, na wewe utakuwa malkia. Kwani mfalme si ana malkia wake? Ndio hivyo. Wacha yule mume awe rais bila nchi. Akienda nyumbani raha kabisa, atamani wakati gani muda utaisha, ende akasikie maneno mazuri atakayoambiwa na mke wake, chakula kizuri alichopikiwa na nini na nini. Ukifanya hivyo, wallahi utaishi katika raha kabisa. Kuwa kijakazi kwa yule mume, utamfanya yule mume kuwa mtumwa kwako. Maneno matamu, maneno mazuri, kwani yauzwa? Hata yauzwi, ni bure. Tabia nzuri si bure bwana. Inaweza kuwa hanja hata si kweli. Inaweza kuwa hanja, mume wangu leo mpendeza, kumbe ana kitambi kama question mark. Yuko hivi akisimama hivi ukimchora inaweza kuwa hivi. Lakini mume wangu unkaa vizuri kwa na hicho kitambi kinkupendeza kweli kweli. Basi naye akivaa suruali yake inua kwenye kitovu. Kama goigoi, lakini kule nyumbani ambaye wewe mzuri. Akitoka nje mwenyewe akitembea jivuna kweli kweli. Kumbe anaambiwa maneno mazuri nyumbani. Na kwambieni nyinyi, amfanya mtu hata hayumo akajiona yumo. Na huyo mkewe pia ukamwambia maneno mazuri, leo umpendeza, kumbe atoka kuna dera la vitunguu jikoni. Mume wangu wewe hata bila makeup wapendeza mke wangu tena sana, wewe hivi na hivi. Basi angalau yule mke akawa na furaha. Watu waishi hivyo kama mjui vijana. Mimi nawaambieni watu waishi hivyo, raha kabisa, furaha ndani ya nyumba. Awe chagua njia nyingine uone. Muulizeni yule mwenzenu atawaambia. Jifanye mjuaji. Kiingia jifanye uko serious, serious huko kwako, huko nje huko. Hapa ndani ya nyumba lazima ugeuke namna hiyo. Uwe mpole. Na hivi ndivyo walivyokuwa salaf. Wakiwa kwa wake zao na watoto wao tofauti kabisa na kitoka nje, si hataki mchezo kutoka nje. Kwani si yule mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye katika nyumba yake ni bwana na ni baba na aishi na wake zake vizuri. Ukisoma katika sera ya mtume sallallahu alaihi wasallam na muamala wake na wake zake ajabu kabisa. Na yeye ndio komanda wa jeshi akitoka katika jihad fi sabilillah, yuko mbele kule ameshika upanga alayhi salatu wassalam. Lakini kule ni kwingine na huku kwingine. Ukiingia kwenye wizara tudakhilia mambo lazima yabadilike. Hasira zako si balaa zako, kama unavovua viatu vyako vua huko. Sasa waingia kwenye wizara tudakhilia mambo mengine. Na wewe mke pia mpokee kwa uzuri bwana. Wewe waonaje unaingia ndani ya nyumba yule mke wako ajambio pale kama mtu akuvaa makoti.
Ah, mume wangu leta nikuvue koti. Vua koti basi ajiona kweli kweli. Asikia raha. Ngoja nikuletee maji baridi unywe. Maji. Raha kabisa. Si anaingia salamu alaykum, watu habari hawana. Wajua habari hawana? Hata habari hawana. Makosa. Hii ndio alafu baadaye aje kuleta suu tafahum na mambo kama hayo.